Yes, karibuni sana, natumai hamjambo. Leo tutaenda kuangalia jinsi ya kutengeneza buttercream frosting kwa ajili ya kupambia keki bila kuwa na kifaa maalum, lakini utahitaji mwiko flat kama huo. Hapo kwenye bakuli langu la mchanganyiko la kuchanganyishia utahitaji bata au margarine kama hiyo, kisha utaanza kuchanganya kwa mwiko kama hivyo, ilainike kidogo. Baada ya hapo utaweka icing sugar yako, utaweka kwa awamu, usiweke yote, lakini hakikisha icing sugar yako umeichunga vizuri ili kutoa yale madonge madonge ambayo yapo katika hiyo icing sugar. Baada ya kuweka hapo, utachanganya vizuri kwa kutumia huo mwiko. Mwiko wako hakikisha ni ule mwiko flati, ule mwiko wa kusongea ugali ndio ambao ni mzuri kwa kuchanganyishia mchanganyiko wako huo wa buttercream. Utaendelea kuchanganya vizuri. Baada ya kuwa umeshachanganya, sasa hapo utachanganya kama vile unasonga ugali, utaisonga kama hivyo. Baada ya hapo utamalizia ile awamu nyingine ya icing sugar ambayo imebakia, utamimina humo kwenye huo mchanganyiko wako, kwenye hilo bakuli la mchanganyiko wako. Baada ya hapo utachanganya vizuri. Baada ya kuwa umeshachanganya vizuri hapo, sasa utakazanisha mkono, utachanganya kama vile unasonga, kama vile unasonga ugali vile hapo. Kwa hiyo naendelea kuchanganya, itachukua muda kidogo, lakini itasongeka vizuri buttercream yako na itakuwa nzuri, itakuwa soft kwa kutumia mwiko. Kama unavyoona hapo, naendelea kusonga. Umeona imeanza kusongeka na kuwa imeshikana vizuri na imebadilika rangi. Ikisongeka vizuri buttercream yako ndio itakapokuwa nzuri katika matumizi. Kama unavyoona hapo, naendelea kuichanganya vizuri hapo, kuisonga. Kama nilivyokuambia, itachukua muda kidogo, inategemeana na mwenyewe spidi yako ya kuisonga hiyo buttercream. Kama unavyoona sasa hapo, buttercream yangu imeanza kusongeka vizuri. Taendelea tena kuisonga kidogo. Kama unavyoona hapo, buttercream yangu iko tayari. Sasa nitaenda kuweka ladha, kisha nitaisonga tena kidogo kuichanganyisha. Utaweka ladha yoyote unayopenda wewe. Vipimo vya buttercream frosting hiyo ni siagi robo ama margarine robo, kisha na icing sugar nusu kilo ambayo ni gramu 500. Kama unavyoona hapo, buttercream yangu Iko tayari hapa kwa kupambia keki pamoja na kufrost keki. Okay, asanteni sana. Natumai mmeenjoy video hii. Msisahau kulike, kusubscribe kwa wale wageni na kushare na wengine ili wafaidike na video hii. Bye.